Khalid Aucho aletewa mtu Yanga, Aucho ashushiwa mbadala wake Yanga. Yanga yashusha mashine ya kazi, Yanga yashusha namba 6 ya kazi ndani ya timu yao. E bwana, taarifa ikufikia kwamba mabosi wa klabu ya Yanga wameamua baada ya jana kumtambulisha beki wa pembeni Israel Patrick Mwenda, lakini pia inadadavuliwa kwa nini klabu hiyo imemnyakua beki huyo aliyeibukia mazoezini pamoja na kikosi cha sasa. Lakini kama kuna fundi mwingine wa mpira yupo njiani kutoa eneo hilo analocheza Khalid Aucho, basi ni huyu hapa. Tuanze na fundi huyo wa eneo la Aucho ambaye kukosekana kwake kwenye mechi kadhaa, pengo lake limeonekana kwa Yanga kupasuka kwa baadhi ya mechi, kitu kilichofanya uongozi wa klabu hiyo ya Yanga kuingia sokoni fasta ili kushusha vifaa vipya vya kuziba pengo pale ambapo Aucho anakosekana. Inaelezwa kwamba majeraha ya mara kwa mara sambamba na umri alionao Khalid Aucho yamewafanya viongozi wa klabu hiyo kufanya maandalizi ya maisha mapya bila Khalid Aucho. Ndiyo maana tayari fasta wameanza kumpigia hesabu Kevin Nashon, huku wakimtolea macho kiungo mkabaji wa FC Lupopo kutoka nchini DR Congo. Mabosi wa Yanga wamefanya mazungumzo ya kumbeba Nashon kwa mkopo kutokea Singida Black Stars, lakini wamenasa pia jina la kiungo mkabaji wa kigeni anayepiga FC Lupopo ya nchini DR Congo, raia wa Congo Brazzaville anayefahamika kwa jina la Miki Harvey Itali Osete mwenye umri wa miaka 25 aliyezaliwa mwaka 1999. Inaelezwa hapo wapo katika hatua ya mwisho kumchukua Nashon kwa ajili ya kumwandalia mkataba wa miezi 6, lakini wanataka kumvuta Osete Harvey mwenye uraia wa Congo Brazzaville kwa aina ya uchezaji wake eneo hilo la kiungo. Tayari tunafahamu kwamba Nashon tayari yupo Dar es Salaam na muda wowote anaweza kutambulishwa na Yanga, huku mabosi wa klabu hiyo wakifanya mazungumzo na Osete. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga tayari kimetoa taarifa kwamba Aucho na wamefanya makubwa ndani ya timu hiyo, lakini wanapambana kunasa saini ya Osete ili kuiweka timu hiyo katika nafasi ya kutumika bila presha. Osete anaweza kucheza kiungo mkabaji, lakini pia mwenye uwezo mkubwa wa kutembea na mali katikati ya dimba, ndiye chaguo la wananchi, chaguo la uongozi wa Yanga kuhakikisha kwamba wanakamilisha usajili wa mchezaji huyo. Aucho amecheza misimu mitatu mfululizo kwa ubora ndani ya Yanga na ubora wake mkubwa ndio chaguo la kwanza la kila mechi. Hii ni kutokana na kukosa mtu wa kumpa changamoto, na tunapambana kuhakikisha tunapata kiungo mwingine mkabaji wa kigeni ambaye atatupa kitu sahihi, alisema mtoa taarifa huyo. Suala la nani kumpisha mwingine sio muhimu sana kulizungumzia sasa. Mchezaji bora ambaye ataipa timu kile tunachokitaka ndiye atakayekuwa sahihi kuendelea kuitumikia Yanga inayohitaji ushindani wa mchezaji kwenye kila namba wakiwa na uwezo sawa. Hata hivyo, taarifa zaidi zinasema jina la kiungo huyo Have wa Lupopo anayetajwa pia kuindwa na Singida Big Stars, Black Stars ilipofika katika kwa kocha Saidi Ramovic, aliwataka mabosi hao watulie kwanza, akiwataka wamtangulize Nashon ili kupunguza presha kikosini, na kwa hiyo mkongomani huyo atasubiri kwanza ili waweze kujiridhisha naye. Inasubiriwa kwa uamuzi wa kocha kama atalizika. Ambacho kinasubiriwa ni maamuzi ya kocha kama atalizika naye atatoka klabuni, lakini kishindana ataendelea kuwasaka wengine, ila kwa Nashon kila kitu kimeshakaa sawa na atakuja kwa mkopo kwa miezi 6, kilieleza chanzo hicho. Huku pia rafiki wa karibu wa Osete amesema kuwa taarifa alionayo ya awali ni kwamba kiungo huyo ana ofa mbili mezani, ya kwanza ni Singida Black Stars na ya pili ni ya Yanga. Namnukuu, ni mchezaji mzuri anaitumikia timu ya taifa ya Congo Brazzaville, licha ya kwamba kucheza chini ana uwezo pia wa kupanda na kutengeneza nafasi na hata kufunga, alisema rafiki wa karibu wa mchezaji huyo. Kama Osete na Nashon watatua Yanga, basi kuna nafasi ya viungo waliopo sasa katika timu hiyo kuonyeshwa mlango wa kutokea, ikiwamo kutolewa kwa mkopo. Nafasi hiyo kwa sasa mbali na Aucho pia ina Duke Abuya, Jonas Mkude, Aziz Andabwile anayemudu pia kucheza kama beki wakati, pamoja na Salum Abubakar Shwaboy na Mudathir Yahya wanaomudu kucheza kama kiungo mshambuliaji. Usajili wa Mwenda. Mapema Yanga asubuhi iliweza kumsajili Mwenda Patrick na ikamtambulisha, ambaye muda mchache aliibuka katika mazoezi ya timu hiyo, huku mapenzi mashabiki wa klabu hiyo wakitofautiana juu ya usajili huo, wakiona kama hawezi kuwa na maajabu mbele yao Kwasi na Chadrack Boka wanaotumika kama mabeki wa pembeni. Sio Boka na yao, lakini Mwenda anaenda kuungana na Kibwana Shomari na Nixon Kibabage ambao ni wazi mmoja wapo ni lazima atambisha beki huyo wa zamani wa Singida Big Stars na Simba. Mjadala hiyo imekuwa ni mikubwa juu ya utambulisho wa Mwenda, lakini watu wengi wamekuwa wakisema kwamba amekuja lakini hawezi kuleta changamoto ndani ya kikosi cha timu hiyo. Khalid Aucho aletewa mtu Yanga, Aucho ashushiwa mbadala wake Yanga. Yanga yashusha mashine ya kazi, Yanga yashusha namba 6 ya kazi ndani ya timu yao. Bwana, taarifa ikufikia kwamba mabosi wa klabu ya Yanga wameamua baada ya jana kumtambulisha beki wa pembeni Israel Patrick Mwenda, lakini pia inadadavuliwa kwa nini klabu hiyo imemnyakua beki huyo aliyeibukia mazoezini pamoja na kikosi cha sasa. Lakini kama kuna fundi mwingine wa mpira yupo njiani kutoa eneo hilo analocheza Khalid Aucho, basi ni huyu hapa. Tuanze na fundi huyo wa eneo la Aucho ambaye kukosekana kwake kwenye mechi kadhaa, pengo lake limeonekana kwa Yanga kupasuka kwa baadhi ya mechi, kitu kilichofanya uongozi wa klabu hiyo ya Yanga kuingia sokoni fasta ili kushusha vifaa vipya vya kuziba pengo pale ambapo Aucho anakosekana. Inaelezwa kwamba majeraha ya mara kwa mara sambamba na umri alionao Khalid Aucho yamewafanya viongozi wa klabu hiyo kufanya maandalizi ya maisha mapya bila Khalid Aucho. Ndiyo maana tayari fasta wameanza kumpigia hesabu Kevin Nashon, huku wakimtolea macho kiungo mkabaji wa FC Lupopo kutoka nchini DR Congo. Mabosi wa Yanga wamefanya mazungumzo ya kumbeba Nashon kwa mkopo kutokea Singida Black Stars, lakini wamenasa pia jina la kiungo mkabaji wa kigeni anayepiga FC Lupopo ya nchini DR Congo, raia wa Congo Brazzaville anayefahamika kwa jina la Miki Harvey Itali Osete mwenye umri wa miaka 25 aliyezaliwa mwaka 1999. Inaelezwa hapo wapo katika hatua ya mwisho kumchukua Nashon kwa ajili ya kumwandalia mkataba wa miezi 6, lakini wanataka kumvuta Osete Harvey mwenye uraia wa Congo Brazzaville kwa aina ya uchezaji wake eneo hilo la kiungo. Tayari tunafahamu kwamba Nashon tayari yupo Dar es Salaam na muda wowote anaweza kutambulishwa na Yanga, huku mabosi wa klabu hiyo wakifanya mazungumzo na Osete. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga tayari kimetoa taarifa kwamba Aucho na wamefanya makubwa ndani ya timu hiyo, lakini wanapambana kunasa saini ya Osete ili kuiweka timu hiyo katika nafasi ya kutumika bila presha. Osete anaweza kucheza kiungo mkabaji, lakini pia mwenye uwezo mkubwa wa kutembea na mali katikati ya dimba, ndiye chaguo la wananchi, chaguo la uongozi wa Yanga kuhakikisha kwamba wanakamilisha usajili wa mchezaji huyo. Aucho amecheza misimu mitatu mfululizo kwa ubora ndani ya Yanga na ubora wake mkubwa ndio chaguo la kwanza la kila mechi. Hii ni kutokana na kukosa mtu wa kumpa changamoto, na tunapambana kuhakikisha tunapata kiungo mwingine mkabaji wa kigeni ambaye atatupa kitu sahihi, alisema mtoa taarifa huyo. Suala la nani kumpisha mwingine sio muhimu sana kulizungumzia sasa. Mchezaji bora ambaye ataipa timu kile tunachokitaka ndiye atakayekuwa sahihi kuendelea kuitumikia Yanga inayohitaji ushindani wa mchezaji kwenye kila namba wakiwa na uwezo sawa. Hata hivyo, taarifa zaidi zinasema jina la kiungo huyo Have wa Lupopo anayetajwa pia kuindwa na Singida Big Stars, Black Stars iliyopofika katika kwa kocha Saidi Ramovic aliwataka mabosi hao watulie kwanza, akiwataka wamtangulize Nashon ili kupunguza presha kikosini, na kwa hiyo mkongomani huyo atasubiri kwanza ili waweze kujiridhisha naye. Inasubiriwa kwa uamuzi wa kocha kama atalizika. Ambacho kinasubiriwa ni maamuzi ya kocha kama atalizika naye atatua klabuni, lakini kishindana ataendelea kuwasaka wengine, ila kwa Nashon kila kitu kimeshakaa sawa na atakuja kwa mkopo kwa miezi 6, kilieleza chanzo hicho. Huku pia rafiki wa karibu wa Osete amesema kuwa taarifa alionayo ya awali ni kwamba kiungo huyo ana ofa mbili mezani, ya kwanza ni Singida Black Stars na ya pili ni ya Yanga. Namnukuu, ni mchezaji mzuri anaitumikia timu ya taifa ya Congo Brazzaville, licha ya kwamba kucheza chini ana uwezo pia wa kupanda na kutengeneza nafasi na hata kufunga, alisema rafiki wa karibu wa mchezaji huyo. Kama Osete na Nashon watatua Yanga, basi kuna nafasi ya viungo waliopo sasa katika timu hiyo kuonyeshwa mlango wa kutokea, ikiwamo kutolewa kwa mkopo. Nafasi hiyo kwa sasa mbali na Aucho pia ina Duke Abuya, Jonas Mkude, Aziz Andabwile anayemudu pia kucheza kama beki wakati, pamoja na Salum Abubakar Shoboy na Mudathir Yahya wanaomudu kucheza kama kiungo mshambuliaji. Usajili wa Mwenda. Mapema Yanga asubuhi iliweza kumsajili Mwenda Patrick na ikamtambulisha, ambaye muda mchache aliibuka katika mazoezi ya timu hiyo, huku mapenzi mashabiki wa klabu hiyo wakitofautiana juu ya usajili huo, wakiona kama hawezi kuwa na maajabu mbele ya Yao Kouassi na Chadrack Boka wanaotumika kama mabeki wa pembeni. Sio Boka na Yao, lakini Mwenda anaenda kuungana na Kibwana Shomari na Nickson Kibabage ambao ni wazi mmoja wapo ni lazima atampisha beki huyo wa zamani wa Singida Big Stars na Simba. Mjadala hiyo imekuwa ni mikubwa juu ya utambulisho wa Mwenda, lakini watu wengi wamekuwa wakisema kwamba amekuja lakini hawezi kuleta changamoto ndani ya kikosi cha timu hiyo.